Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Mapinduzi ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo Simba wameweza kufuta uteja katika fainali hiyo mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mkwaju wa penalti mara baada ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kuchezewa faulo na golikipa Mathias Kigonya, na Simba wakaweza kuandika goli lao dakika ya 56 kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa MK14 Meddie Kagere. Sasa siku ya leo ndani ya Top 5 Media kupitia kwa Osman Kazi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, tutakwenda kukuletea yale matukio yote yenye utata katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club. Kwa upande mwingine, kabla tujaendelea mbali, kama umeikubali klabu ya soka ya Simba kwa kutoa ubingwa huu wa Mapinduzi Cup kwa mara ya 4, hebu gonga like hapo chini kisha tuambie kwa upande wako unamkubali mchezaji gani ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Nenda eneo la comment pale chini kisha ka comment unamkubali mchezaji gani ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo tutaenda kuyaangazia yale matukio ambayo yalikuwa na utata katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Tukienda kuanzia basi, ifahamike kwa upande mwingine kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Osman Zakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, cha kwanza ameweza kupitisha ubingwa wa Simba, ambapo yeye ameweza kuposti na kusema Simba bingwa, kisha akaandika maneno yanayosema hivi: Simba imetoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022 kwa kuifunga klabu ya Azam bao 1 kwa njia ya penati katika mchezo wa fainali. Sasa ngoja tuende tukaiangalie ile penati ambayo Simba waliweza kupata dakika ya 49. Ifahamike kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison aliweza kupiga pasi ya mpenyezo na pasi hiyo iliweza kufika mpaka kwa golikipa Mathias Kigonya, na golikipa Mathias Kigonya akaweza kuudaka mpira, lakini mara baada ya kuudaka ule mpira, ifahamike mchezaji Pape Ousmane Sakho alikuwa na kasi sana, lakini kasi yake akaweza kusimama, na mara baada ya Pape Ousmane Sakho kusimama, ifahamike golikipa Mathias Kigonya akaja ukiangalia baada ya kudaka mpira ule akaja akawa ameruka na kumkita kwenye tumbo kwa mguu mchezaji Pape Ousmane Sakho, hii ikiashiria kwamba golikipa Mathias Kigonya aliweza kuhatarisha maisha ya mchezaji Pape Ousmane Sakho. Na kwa upande mwingine, mara baada ya penalti hiyo kutokea dakika 49 iliweza kuleta utata mpaka dakika ya 55, na ndipo mwamuzi wa kati alipoamuru kwamba mchezaji Pape Ousmane Sakho amechezewa rafu ya makusudi na rafu ya kuhatarisha. Kwa hiyo ilistahili kuwa penalti halali, kwa sababu ukiangalia mchezaji Mathias Kigonya angejitahidi kuruka, lakini asingeenda kwa kuachia mguu na kuonyesha kwamba amehatarisha maisha ya Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, referee wa Kizanzibari alistahili kumpa kadi nyekundu Mathias Kigonya kwa sababu yeye alikuwa ndiye mchezaji wa mwisho na akacheza rafu hatarishi kwa maisha ya Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo referee alistahili kumpa kadi nyekundu mchezaji Mathias Kigonya magolikipa na si kumpa njano kama alivyofanya. Na mara baada hapo Simba wakapiga mkwaju wa penalti kupitia kwa Meddie Kagere na wakashinda goli halali kabisa. Lakini kwa upande mwingine, tukio tata ambalo linaweza kutokea katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam katika fainali ya Mapinduzi Cup, basi ni tukio lile katika dakika 72 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane ambaye aliweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Aliweza kubetua mpira kisha akaurudisha kwa kifua kwa golikipa, na mara baada ya kufanya hivyo refari wa katikati akaamuru kuwa faulo, na hii ikionyesha kwamba aliweza kucheza rafu, aliweza kukosea kufanya vile. Sasa sheria za mpira zinasemaje? Hii ni tukio tata ambalo limeweza kuleta utata katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Ifahamike sheria za mpira inasema hivi: mchezaji akinyanyua mpira kwa makusudi aupige kwa kichwa au kifua ili amrushie kipa wake ili adake, mwamuzi ataamuru pigo dogo la adhabu na kumpa mchezaji husika kadi hata kama kipa hajadaka. Na ukiangalia kweli refari aliweza kumpa kadi mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga. Kwa hiyo kitendo kile ambacho aliweza kukifanya mchezaji Henoki Inonga kubetua mpira kisha kurudisha kwa kifua kwa golikipa Aishi Salum Manula, basi ilistahili kuwa faulo kwa sababu katika mchezo hiyo hairuhusiwi, yani akiubetua akirudisha kwa kifua ama akiurudisha kwa kichwa. Ndio matukio ambayo yaliweza kujiri, matukio mawili tata katika mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup kati ya Simba dhidi ya Azam. Lakini kwa upande mwingine mchezo umeweza kumalizika na Simba wamefanikiwa kuibuka mabingwa wa Mapinduzi Cup, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho akiibuka kama mchezaji bora wa mashindano haya, huku golikipa bora akiibuka mchezaji anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Na kwa upande mwingine Meddie Kagere ameweza kuibuka mfungaji bora katika mashindano hayo bora, na timu ambayo haijaruhusu goli ni Simba, timu bora katika mashindano ni Simba, timu iliyochukua ubingwa ni Simba, msemaji bora wa mashindano ni Simba, na mashabiki bora katika mashindano ni Simba, kwa sababu wameweza kupata furaha mwanzo mwisho. Bwana, kama ni mdau wa Simba tuambie kwa upande wako lile tukio la penalti unaliongelea vipi? Na kama ni mdau wa soka nenda eneo la comment kisha tuambie kwa upande wako unaongelea vipi tukio la penalti. Lakini ndio uchambuzi ndio huo wa kina tumeweza kuletea kuhusiana na tukio la mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho kuchezewa rafu ndani ya boksi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.